Umesema mimi nina hasira.
Mbona kama tunagombana ndugu zangu?
Mimi sina hata hasira ndugu yangu. Tumefungwa, nimeridhika, naenda zangu kupumzika kabla ya kuelekea Dar es Salaam kesho.
Umeridhika?
Nimeridhika, asiyekubali kufungwa si mshindani. Wao wamechukua kombe wakati wao wakufurahi. Sisi msimu huu tumekuja na operation mpya. Hatutaki makombe ya mbuzi. Hatutaki makombe ya mbuzi. Kama Mapinduzi Cup itarudi tena kwa awamu ya pili kwa msimu huu, tutawaachia Simba.
Muungano.
Kama itarudi Mapinduzi tushachukua. Ikirudi tena kwa msimu huu tutawaachia Simba. Wao wameshinda Muungano, it's fine. Sisi tunaenda kushinda ligi, tunashinda na FA.
Mke wangu nakuja sasa hivi, sasa hivi.
Alafu mwisho wa msimu tutaelezana nani ameshinda makombe ya maana. Au leo walivyochukua kombe la Muungano, kuna sehemu wanaenda kimataifa au wanaenda shirikisho kwa kupitia kombe la Muungano. Sisi tumeridhika, yani hatutaki kwanza kutafuta kasoro. Wao walipata goli lao likakataliwa, wameongea, wamechonga. Sisi leo tumekubali, tumefungwa goli na Selemani Mwalimu na kavua na jezi. Tunarudi kujipanga kwenye mchezo unaokuja kwenye ligi. Yanga sasa hizi tunashinda michezo mikubwa yenye mataji makubwa makubwa.
Unaposema umeridhika, kwani wapo mashabiki ambao hawajaridhika?
Umeniuliza swali binafsi yangu, nimejibu, nimeridhika kwa sababu asiyekubali kushindwa si mshindani. Tumefungwa, tunarudi kujipanga kwenye mchezo wa kwenye ligi. Kama tungeshinda huu afu tukapoteza wa ligi, it will be disaster. Yaani tushinde leo afu kwenye ligi tupoteze. Tumepoteza leo, tunaenda kujipanga kwenye mchezo mgumu wenye matumaini makubwa. Kama unashinda kwenye mchezo unaokuja, gap linakuwa alama 8. Kama unapoteza gap linakuwa alama 2. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kuliko huu wa leo. Kombe la Muungano tumeshalichukua msimu jana, na hata kama tungetolewa hatua za awali kama Singida, bado tulikuwa happy kwa sababu tulikuja huku ku challenge, imetokea dabi, tumeamua kucheza kikubwa. Tumefungwa dakika ya 118 sijui 120 ya nyongeza, tunarudi kujipanga. Na nichukue pia nafasi hii kumpongeza Selemani Mwalimu. Wachezaji wa Simba sasa hizi kumbe wakiifunga Yanga wanaona kama wameifunga Real Madrid. Ndugu yangu Zuberi, haiwezekani Sakho aliifunga Yanga akavua jezi, Onyango ameifunga Yanga akavua jezi,
Max pia aliifunga Simba akavua jezi.
Deo Kanda, Max sio tu Simba, Max hata akiifunga Pamba Jiji, hata akifunga timu ya ligi daraja la pili, ana utaratibu wake wa kuvua jezi. Leo Selemani Mwalimu goli la penalty la kuwekewa katikati ya boksi anavua jezi, aje ashinde Isamuhyo avue jezi, utajua kweli hapa ni mchezaji mkubwa. Goli la kuwekewa dakika za nyongeza kwenye Muungano Cup unavua jezi. Pengine hata wenzetu wanaiona Yanga ni Real Madrid. Mara ngapi tunawafunga sisi hatuvui jezi? Sisi tumeshukuru, tumefungwa na tunaenda kujipanga.
Kwamba.